Kwa wengi tayari maisha yanaonekana kuwa magumu sana, sikuambii wanapoongezewa maumivu yasiyokwisha na msongo wa mawazo juu yake. Lakini tutawezaje kuongeza hamasisho ya maradhi yanayotishia maisha japo hayaonekani? Hujambo na karibu katika makala haya maalum kutoka BBC. Ni wakati wa kufunguka. Tunazungumzia masala ya afya yanaonekana kama mwiko, japo yanaathiri afya na maisha ya jamii. Katika makala haya tunakupa taarifa jinsi ya kutafuta msaada ikiwa unaathirika na changamoto ya kiafya. Hii leo tunaangazia tatizo la kujitoa uhai. Shirika la Afya Duniani WHO linakisia kuwa zaidi ya watu milioni 1 hupoteza maisha kila mwaka kwa kujitoa uhai. Wataalamu nao wanaonya kuwa mtu kupata mawazo ya kutaka kujitoa uhai ni ishara ya kuwepo matatizo mengine ya kiafya, ima yawe yanajulikana au hayajagunduliwa. Tunamkaribisha mtaalamu katika mjadala wetu leo kutuelezea zaidi juu ya matatizo hayo, kisha pia tumulike unyanyapaa unaoambatana na watu kujitoa uhai au kujaribu kujitoa uhai. Lakini kwanza, hebu tumsikie Jillian kutoka Tanzania akielezea kisa chake.
Naitwa Jillian na hii ni siri yangu. Nilipoweka siri hii, nilijihisi mzito sana. Nilikuwa katika dilema na nilijihisi pia mpweke kwa sababu sikuwa na mtu wa kumwambia. Ningependa kumwambia rafiki yangu wa karibu kwa wakati ule na mpaka sasa. Kwa ninavyomfahamu atajihisi vibaya na inawezekana atahisi kibinadamu. Ilikuwa mwaka 2011, takriban miaka 8 iliyopita, nilikuwa form 3. Kipindi kile nakumbuka mama alikuwa mkali sana. Alikuwa ni mama yule, yani mwanajeshi, that strict mother. So bahati mbaya nilimpoteza babangu mwezi wa 3. Kwa hiyo hicho kitu kiliumiza sana kwa sababu nilikuwa karibu sana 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 na baba. He was my best friend. Kutokana na hicho kitu nilikuwa bado niko kwenye shock. Kwa hiyo ilinipelekea mimi mpaka kudrop pia kwenye masomo. Wakati ule bado nilikuwa katika dilema. I was sad. I was lonely. Yani nimuhitaji mama. Lakini sasa mama ndio hivyo, umezingua kwenye masomo, hawezi akawa tena sweet mommy. Kwa hiyo alikuwa very strict. Nikirudi shule nilikuwa nashindanishwa sana na rafiki yangu kipenzi. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kufikiria hivyo kutaka kujiua. Kwa jinsi ninavyomjua kwa miaka yote ambayo nimekuwa rafiki na yeye, atanilaumu kwanza. Like, nilikuwa pale kwa ajili yako, kwa nini hukuniambia?
No, sijui. Amenipigia tu simu jana akaniambia inabidi kesho tuonane.
Come here.
Hey.
Mambo.
Poa, vipi?
Mzima. Karibu. So, this has been a secret that I've kept kwa forever, yani naweza nikasema. Unakumbuka nilivyokuwa nimefiwa na baba? I was stressed out very. Unakumbuka nili drop kwenye masomo. Nilikuwa nahitaji rafiki and nilikuwa namhitaji mama na I was very close to my father. Nakumbuka ndio ulikuwa you were there, lakini
Maybe not in a way ambao ulikuwa unanihitaji.
You tried your best, lakini at that time I was stressed, so I couldn't. So that Wednesday, ile siku ya Jumatano, nilijaribu kujiua.
Oh, Jillian. Kweli?
Everything was upside down. Kwa nilikuwa sikupata tumaini la kuendelea. Yani kila kitu kilikuwa tu against me. So
Imagine, yani afu yani ni kitu ambacho usingeniambia nisingewahi kuwaza. Ushawahi kupata hayo mawazo?
Labda kama kitu kimefail, yanaweza nikakaa nikasema hivi, kwa nini sina purpose au nini, kama kitu kimeenda mrama. Lakini kipindi kile that day nakumbuka ilikuwa Jumatano. Ile ndo yani kwa sababu nilikuwa confused kabisa.
I feel bad that I wasn't there for you, yani nilikuwa na kuona, najua unapita kipindi kigumu, but I didn't know kama it was that difficult to that extent. Unajua it's very easy kwa sisi yani binadamu tunaficha, yani ukismile tu you just assume kwamba the other person is okay. I don't know. I'm sorry. I wish I was a better friend. Sio ni the way ambavyo tumekuwa tunakuzwa, yani tunakuzwa kwamba ukiwa unapitia kitu inabidi tu upambane mwenyewe, uwe strong mwenyewe, lakini vitu kama hivi we are supposed to share them. Especially that's why we have friends, kwa sababu saa zingine huwezi kujua rafiki anakusaidiaje. It's not something to be ashamed of, yani ni vitu ambavyo vinatokea these days. But I believe your life has a purpose, you have a purpose. Kwa sababu wewe to being my friend, it's part of your purpose. Kwa hiyo you should never feel kwamba vile your life is meaningless. Nahisi nitajaribu kuwa karibu naye zaidi, labda akiwa anapitia kipindi chochote kigumu ambacho labda anaweza akafunguka kwangu, nisikichukulie tu kirahisi rahisi. Sababu saa zingine rafiki yako anaweza akakwambia da, najisikia vibaya, hiki kitu sijafanikiwa. Unamwambia tu ah, potezea tu utapata kingine, lakini haujui yeye kimemuumiza kiasi gani. Kwa hiyo nitajitahidi kuwa naye karibu zaidi na kumsaidia katika kipindi chochote anachokipitia.
Najihisi mwepesi, nafurahi and naona kama nimegawanya yale maumivu, kwamba najihisi afadhali, nahisi na amani.
Naam, kujitoa uhai ni jambo linalohusishwa pakubwa na tatizo la afya ya akili ambalo silo rahisi kamwe kulizungumzia. Unyanyapaa dhidi yake nao umezidisha hofu kuwafanya watu wasiweze kuliangazia, na huenda hali ni mbaya zaidi katika baadhi ya mataifa ya Afrika ambapo kujitoa uhai au jaribio la kujitoa uhai kunachukuliwa kuwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo wengi wanakwepa mada hii. Hata hivyo, wataalamu wanasema kwamba kulizungumzia tatizo hili huenda kukasaidia kupunguza unyanyapaa huo na kuhimiza watu zaidi kujitokeza kutafuta usaidizi na kuelezea wengine masaibu yao. Kwa hiyo shukran sana Jillian kwa kutuamini na kisa chako. Baadaye katika makala haya tutaweza kukupa maelezo ya namna unaweza kupata usaidizi au unaweza kumfikishia yeyote umjuaye anakabiliwa na tatizo hili nalo tunaloangazia leo. Na kujiunga nasi kutoka hapa jijini Nairobi kwa njia ya Skype ni Eugene Mweri ambaye ni mwanahabari kutoka Kenya. Karibu sana Eugene.
Asante kwa kunialika.
Naam. Labda kwa kuanza tueleze ilikuwa vipi labda kisa chako na wewe, manake tumepata habari kwamba ulipitia masaibu kama haya kujaribu kujitoa uhai. Sijui labda tueleze ilifikia fikia vipi na wewe ukapata uamuzi kama huo.
Wakati ilikuwa mwaka 2017 August, mara ya kwanza yenye nilijaribu kusitisha maisha yangu, kusitisha uhai yenyewe. And nilikuwa napitia mambo mengi hiyo mwaka. And nakumbuka nilikuwa nimetoka harusi kwa sababu wakati huo nilikuwa nimefutwa kazi. So nilikuwa najaribu ku make ends meet. So nilikuwa nimetoka harusi kupiga picha na nikijitayarisha kwenda nyumbani after kupata malipo yale kidogo nilipata, nikafikiria naenda nyumbani kufanya nini? Nani ananihitaji? Wakati huo nikatembea kwa barabara nikagongwa na gari. It sounds weird, lakini usiku huo nilienda nyumbani and I had the best night's sleep of my life and I didn't think about that issue for 3 months.
Kwa hivyo ulisahau kabisa hilo swala kwa wakati huo.
Nilisahau hiyo kabisa. Nilisahau hadi mwaka 2018.
Na ulikuwa na mtu yoyote ambaye ungeweza kuzungumza naye?
Ungeniambia swala hilo wakati huo, ningekwambia hapana. When I made my story public, ni wakati huo nilijua nilikuwa na watu wengi ningeweza kuongelesha. Lakini kuwa katika hali hiyo, kwa sababu wakati nilienda kuona daktari, I was diagnosed with severe depression and anxiety, yani hali ya huzuni. Hali hiyo inakuambia hakuna mtu ataelewa chenye unahisi. So kuangalia mi kujiambia hivyo wakati huo, nilikuwa najua hakuna mtu ningeweza kuongelesha.
Na yale baada ya kupitia sasa yale, kwa mfano jaribio la kutaka kujitoa uhai, kuna watu ambao walijitokeza kuja kuita labda kujaribu kueleza kwamba tuko hapa, kukupa usaidizi wa aina yoyote
Naam, familia langu walinipea nguvu na kujisaidia, kutaka kujisaidia mimi mwenyewe. Masuala yote ya afya kiakili sio masuala yenye inahitaji dawa ama daktari mara nyingi, ni kusikizwa, kuongeleshwa. Wakati huo ndio mara ya kwanza nilijiingiza hadi kwa hiki kiwanja cha masuala ya afya kiakili. Nilianza mahusiano na watu wakurugenzi wa serikali wenyewe. Nilitumia my personal number kama simu ya dharura, an emergency hotline.
ili kuwasaidia watu wengine, sio?
Pigiwa simu naambiwa bas.
Wakati ukipitia haya au baada ya yale ambayo ulikuwa ukipitia, uliwahi kuhisi kama unanyanyapaliwa ukiwaeleza watu yale mambo ambayo umepitia? Unaona watu wanakuchukulia vipi? Hisia zilikuwa vipi?
Kusema ukweli Yusuf, mi sikujali kabisa, because kusitisha uhai nchini Kenya bado ni kukiuka sheria. Wakati huo mimi sikuwa najali. The cause was bigger than me, ilikuwa kubwa kuniliko mimi mwenyewe.
Mtazamo wako kuhusu katiba ilivyo kuhusu swala la kwamba jaribio la kujitoa uhai ni kinyume cha sheria au makosa ya jinai?
Kama mwanahabari mimi mwenyewe nina jukumu mimi mwenyewe. Kabla tuanze story ya kufikia serikali, jiangalie wewe mwenyewe. Umejaribu kuongelesha mtu leo, umejaribu kufikia mtu mwenye hujawahi ongelesha sijui miaka kaa 3 hivi, kwa sababu tunaweza anza kutembea kwa streets tukipiga
Kwa hivyo hatua inaanzia na watu binafsi kwanza, hatua hapo kabla hawajaenda mbali zaidi, sio? Asante sana Eugene, tutarejea, tutajiunga naye tena baadaye, lakini kabla ya kuendelea zaidi na wageni wetu, hebu tuangazie hili tatizo la watu kujitoa uhai limekita mizizi vipi barani Afrika.
Naam, inaanza na
Mwandishi wetu Saida Swaleh anaelezea.
Mara nyingi kujitoa uhai inaweza kuelezwa kama njia rahisi ya kuepuka matatizo, kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Inakadiriwa kuwa vifo milioni 1 kote ulimwenguni vinatokana na watu kujiua. Visa vya watu kujiua imekuwa ni sababu kuu ya pili ya vifo vya watu kati ya umri wa miaka 15 hadi 29 kote duniani. Ukosefu wa ukusanyaji sahihi wa data umechangia mapungufu katika utafiti wa visa vya kujiua barani Afrika. Licha ya kuwa visa vya kujiua vimekuwa juu baina ya wazee, utafiti unaashiria hali hiyo inazidi kwenda juu kwa vijana hadi viwango vinavyowakilisha theluthi moja ya visa vyote ulimwenguni. Zaidi ya asilimia 90 ya visa vya kujiua inachangiwa na matatizo ya afya ya akili itokanayo na msongo wa mawazo pamoja na uraibu wa madawa ya kulevya, ingawa sababu za kijamii kama vile kifo cha mpendwa na ukosefu wa ajira inaweza kuchangia.
Shukran sana Saida kwa ripoti hiyo. Hebu tupumue kidogo sasa. Tutakaporejea tutakuwa naye mtaalamu wa afya ya akili kutoka Kenya, Martin Wathika, ambaye ataweka bayana mengi zaidi kutoka kwa ripoti hiyo. Ni makala ya Funguka.
Karibu tena katika Funguka. Tumekuwa tukizungumzia njia za kupunguza unyanyapaa juu ya swala la kujitoa uhai, lakini kwa muhimu zaidi njia za kuepuka mawazo ya kujitoa uhai. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tulisikia ripoti inayotupa picha halisi juu ya tatizo la kujitoa uhai, na kuelewa zaidi juu ya ripoti hiyo tunaungana sasa na Martin Wathika, mtaalamu wa afya ya akili kutoka hapa Kenya, na pia tunaye Eugene Mweri ambaye ni mwandishi wa habari jijini Nairobi. Karibuni sana. Martin, labda tukija kwako, tueleze ni dalili zipi ambazo tunafaa kutafuta au kuziona kwa mtu ambaye huenda ana mawazo ya kutaka kujitoa uhai?
Kitu cha kwanza, mtu ambaye labda ana mawazo ya kujitoa uhai, utapata mara nyingi ameanza kuongea mara nyingi sana kuhusu kujitoa uhai. Ni mtu ambaye atakuwa na kitu kidogo kikifanyika, ataanza kusema oh, mimi ningependa kujitoa uhai. Ama akikasirishwa na mtu ataanza kuongea kuhusu kujitoa uhai. Na kitu kingine utaanza kumwona ni ameanza kutafuta vitu ambavyo vinaweza kutumika kujitoa uhai. Wakati mwingine pia utapata kwamba huyu mtu ameamka anaongea sana kuhusu vile ambavyo maisha, yani amefika mwisho wa maisha, anajiona yeye mwenyewe hafai katika maisha, anaona hana maana ya kuishi. Kwa hivyo maongezi yake yataanza kutuelekeza kwamba mtu huyu ana mafikira ya kujitoa uhai.
Na kuna njia zipi ambazo tunaweza labda kuepuka vifo kama hivi? Tukishaona dalili kwa mtu, tuchukue hatua zipi?
Kitu cha kwanza ni kujaribu kumwongelesha, na ni muhimu mtu anaweza kuongeleshwa na wataalamu wa kiafya. Najua labda kwa marafiki unaweza sema kwamba mimi ningependa kujitoa uhai, rafiki yako anakuja anakuambia jitoe, na labda hajui vile ambavyo kwa maisha yako ama ni nini unapitia katika wakati huo ambao unafikiria mambo kama hayo. Kwa hivyo kitu cha muhimu sana ni kuelewa kwamba watu ambao wanataka kujitoa uhai ni muhimu kwanza tuwasikilize. Na kwa kuwasikiliza tunaweza kuanza kuelezea kwamba maisha yao yana umuhimu na tuwasikilize. Kitu cha muhimu sana ni tuwasikilize na tuwape maneno ambayo ni maneno ya kuwatuliza moyo, maneno ambayo yanasaidia. Na wakati mwingine ni muhimu pia tunawaelekeza kwenye hospitali ili waweze kupatana na wanasaikolojia ama counselors ukipenda, kwa sababu wako na utaalamu zaidi wa kusaidia mtu kutotaka kujitoa uhai.
Sijui kama kuna matibabu haswa ambayo yanalenga watu wenye matatizo kama haya.
Kuna dawa ambazo zinasaidia ugonjwa huu wa kusikia huzuni ama depression, na tunaangalia kwa maneno mawili. Ya kwanza kwa kimombo tunaita pharmacotherapy, hiyo ni kutumia madawa kutuliza akili, na cha pili ni psychotherapy ambao tunatumia mambo ya counseling ama unaongea na mhudumu ambaye ni mwanasaikolojia, unamwelezea mambo hayo. Kwa hivyo sio lazima kwamba mtu ambaye ako na mawazo ya kujitoa uhai lazima apewe dawa, hapana. Na pia sio kwamba ni kuongea peke yake. Mtu ambaye ama mtu mtaalamu wa afya ya kiakili ndiye ambaye anaweza kuona kwamba huyu mtu atahitaji madawa ama huyu mtu atahitaji tu kuongea na mwanasaikolojia.
Labda tukuulize swali la unyanyapaa ambao unaonekana umekithiri sana kuhusiana na swala hili ambao watu wengi pia inawasababisha wanaogopa kulizungumzia hili tatizo. Sijui hili swala la unyanyapaa nyinyi mnaliangazia vipi katika jamii?
Ukiangalia kama sasa wakati tunatafuta takwimu ama tunatafuta data ya kutuonyesha, labda tungependa kujua ni watu wangapi ambao wanakufa kwa kujitoa uhai ama ni watu wangapi ambao wameenda kwenye mahospitali kwa sababu ya kuzongwa na mawazo na kufikiria kwamba wamefika mwisho, inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ukiangalia hapa kwetu Kenya bado kutaka kujitoa uhai ama kujitoa uhai bado ni crime ama ni makosa katika sheria na ni kitu ambacho unaweza ukapatikana na ukafungwa badala ya kupelekwa kwenye hospitali. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanya kwamba watu ambao labda wako na mawazo kama hayo wataogopa kujitokeza ama hata kwenda hospitalini, kwa sababu Bado hilo swala la kujitoa uhai ni makosa katika kulingana na sheria zetu za hapa nchini Kenya. Na pia ukiangalia kwa jumla mambo ya unyanyapaa katika masuala ya afya ya kiakili imekuwa ni nyingi sana. Watu wanaogopa kuongea kuhusu magonjwa ya kiakili, lakini tunapoendelea tunaona kwamba watu sasa siku hizi maruninga zetu, wanahabari wanazungumza sana kuhusu maneno ya afya ya kiakili. Kwa hivyo inafanya watu iache kukua vile ambavyo ilikuwa kitambo kwamba ilikuwa ni makosa kusema kwamba mimi nina ugonjwa wa kiakili. Na vile ambavyo watu wanaendelea kuzungumza, watu wanapata ujuzi mwingi, alafu tunajaribu kupigana na unyanyapaa.
Naam. Asante Martin, lakini labda tukirudi kwake Eugene, awali ulikuwa umezungumzia ile tatizo kwamba wakati ulikuwa ukipitia masaibu yako, wakati huo ulihisi kwamba ulikuwa huna mtu karibu naye labda unaweza kuzungumza naye. Pale ulipoelewa kwamba naamua kuchukua hatua sasa, sijui labda tueleze ni usaidizi upi haswa uliamka ukasema naenda kutafuta nini haswa, hatua ipi ulichukua?
Kwangu mimi nilienda kwa daktari. Shida ni kupata usaidizi kwa masuala ya afya ya kiakili. Sio pesa rahisi at all.
Naam. Na tangu ulipo kwenda kutafuta usaidizi huo, sijui unaweza kulinganisha vipi maisha yako kwa sasa, hali yako unahisi vipi kulingana na usaidizi uliopata hadi kufikia sasa, unajihisi vipi?
Mimi niko sawa. My concern hata sio mimi. Mimi sijishughulikii, mimi niko sawa. Shida yangu sasa ni kufikia watu wengine. Since all this started, nilifungua support group ya kuongelesha watu wako na masuala kama haya, na so far nimefikia watu 62. Kila mmoja hao watu walijaribu kusitisha maisha yao, walijaribu kusitisha uhai wao at one point in their lives. Na nimesikia hadithi zingine za kuhuzunisha kuliko zangu. Na chenye kinahusiana kwa hao watu wote ni kitu moja, wote walihitaji kusikizwa. Kusikizwa tu. Ndio maana nikipata mtu akiniuliza kuhusu chenye anaweza fanya akipatana na mtu ako na shida kama hili, kitu la kwanza yenye naambianga watu ni keep your opinion to yourself.
Naam.
Chenye unataka kusema it's not important. Chenye inahitajika wakati huo ni usikize mtu, then encourage them to seek professional help. That's it.
Yaani wahimize kabisa waende watafute usaidizi hospitalini, sio?
Naam. Naam.
Naam, asante sana Eugene na Martin vile vile tutasikia zaidi kuhusiana na swala hili katika mjadala inayoendelea katika mtandao. Unyanyapaa unaweza kuathiri watu walio na matatizo ya msongo wa mawazo au maradhi ya akili, hasa wanapokosa usaidizi au watu wa kuwategemea. Unyanyapaa pia unaweza kuathiri familia za watu waliopoteza wapendwa wao kwa kujitoa uhai. Tusikie baadhi ya njia ambazo unaweza kuwasaidia watu kama hawa.
Wataalamu wanasema kuna njia tofauti za kutoa msaada iwapo utasikia kuwa rafiki au mwanafamilia ana fikra za kujitoa uhai. Njia mojawapo ni kujadili na mwandani kuhusu fikra hizo. Wataalamu wanashauri kwamba kumpa nafasi ya kusema shida zake mtu mwenye fikra ya kujitoa uhai kunasaidia kuondoa upweke na hisia hasi. Ni ishara nzuri mazungumzo yanapotokea bila kujali ukali wake. Wataalamu wanasema kuwasikiliza kwa umakini kunasaidia mpendwa wako kuondoa hizo hisia. Wanapojitolea kuzungumza na wewe, licha ya ugumu wa jambo hilo, inashauriwa kuwaonyesha huruma bila kuhukumu. Wape matumaini, ni sahihi kuhakikisha kuwa atapata msaada. Waaminishe maisha yao yana nafasi kwako.
Kabla ya kumaliza, labda Eugene, tukirudi kwako, ni ujumbe upi ambao ungependa kuacha kabisa ukiwa watazamaji wetu na wote ambao wanashiriki katika mjadala kama huu, ni ujumbe upi ambao ungependa kuacha nao?
Kwa wenye wanapitia masuala kama haya, be kind to yourself. Kila mmoja wetu tuko penye tuko maishani juu kwa sababu tumefanya, we made the best of what we have with life. Be kind to yourself.
Kwa hivyo watu kwanza wajipende wenyewe, sio?
Kuwa mwema kwako.
Ya wajipende wenyewe kwa mema kwako wenyewe.
Asante sana Eugene. Na tamko lako la mwisho daktari, labda maanake tungependa pia kusikia kuna familia ambazo wanaathirika. Tushasikia wale ambao wenyewe wanaathirika binafsi, usaidizi upi wanaweza kupata, lakini watu mara nyingi wanasahau familia ambazo labda wana mtu au jamaa yao ambaye amejitoa uhai, wao wanaweza kwenda kupata wapi usaidizi au kuna usaidizi wanapata?
Kweli kuna usaidizi ambao wanapata. Ukiangalia pia takwimu zinatuonyesha kwamba ukiona mtu ambaye anajitoa uhai, labda katika familia kuko na probability kwamba mtu mwingine katika hiyo hiyo familia atafanya nini, atajitoa uhai.
Asante sana Dr. Martin ambaye ni mtaalamu wa afya ya akili nchini Kenya, na vile vile shukran sana kwako Eugene ambaye ni mwandishi wa habari jijini Nairobi kwa kujiunga nasi katika mjadala huu. Tumefikia mwisho wa makala haya ya Funguka wiki hii, lakini mjadala huu usikomee hapa. Tumekuwa tukijadili njia za kukomesha unyanyapaa unaoambatanishwa na watu kujitoa uhai au wanaojaribu kujitoa uhai na njia ya kuepuka mawazo kama hayo. Hebu tuendelee kushauriana tukiwa majumbani pamoja na marafiki au hata katika mtandao. Unaweza kutuandikia ujumbe wa Twitter @BBCSwahili #Funguka. Mimi ni Dayo Yusuf. Kumbuka tujadiliane kila wiki katika makala ya Funguka. Kwa heri.